Nitakuwa sahihi sana nikisema kwamba kibongobongo kimuziki sasa hivi tumejipata. Tumejipata kwa maana gani? Kwa maana kwamba wasanii wetu wanaweza kujimudu, kujiweka kwenye klasi fulani ya maisha kutokana na pesa ambazo wanazipata kupitia muziki, na hilo limethibitishwa na The African Princess Nandy. Yes, Nandela bana. Yeye jana ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa. Yes, kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa ambapo kwa kudra za Mwenyezi Mungu alikuwa anatimiza miaka 31. Sasa guess what? Sherehe ilikuwa mawinguni juu, juu, juu mawinguni. Yes, alikuwa na private jet bana. Yeye alikodi ndege yake ndo akaenda kusherehekea birthday yake. Sasa ukirudi miaka 10 nyuma kwa muziki wa Bongo Flava, kumuona msanii anakodi private jet kwenda kusherehekea birthday yake wewe labda awe anafanya na biashara nyingine, lakini ya muziki, muziki zamani ilikuwa sio biashara kubwa kama ambavyo imekuwa sasa hivi. Pengine hizi digital platforms zimesaidia, pengine utandawazi pia umesaidia, lakini kiukweli muziki wa sasa hivi unalipa. I don't want to talk about other business kwa sababu sisi tunaamini kama Nandy akijipata anajipata kupitia muziki. Even yeye mara kadhaa amekuwa akisema kwamba muziki ndio biashara yake kubwa ambayo anaifanya. So bado tutaendelea kustick pale pale na tutaendelea kuamini kuwa muziki ndio unamfanya afanye hizo luxury zote anazofanya. So niseme tu hongera sana kwa wadau wote wa muziki, mmeweza bana. Hizi mambo ambazo tunazifanya kiukweli zinafanya muziki wetu unazidi kukua day after day. So yeah, Nandy jana ilikuwa birthday yake kama nilivyokuambia, na baadhi ya picha alikuwa amepost na videos akaonyesha jinsi gani yuko grateful kwa kile ambacho kinaendelea kwenye maisha yake. So yeah, hizi ni baadhi ya videos ambazo alikuwa amezipost. Mara ya kwanza alipost akawa anatuonyesha hiyo private jet ambayo anaenda nayo huko kwenye kusherehekea birthday yake, alafu akaandika birthday treatment off to somewhere. So sijui kama ni Billnass amemfanyia au amejifanyia mwenyewe, lakini ndo hivyo. Alafu huko ndani kuna mtu umeandikwa happy birthday Nandy, and then clip ya pili akaandika birthday mood, akaweka emoji fulani za kusherehekea kwa maana ya champagne pamoja na grass. Alafu kwenye video unamwona Nandy, Billnass pamoja na Kenaya mtoto wao pamoja na crew yake kwa maana ya watu baadhi ambao ni watu wake wa karibu. Namuona Mocco Genius, I mean Moko Biashara hapa na wengine wengine. So yeah, muziki unalipa, muziki unalipa, na hongera kwenu nyinyi mafans kwa sababu nyinyi ndo mnafanya muziki uendelee kukua day after day. Una lolote, just drop your comment there. Happy birthday Nandy na wote ambao wanasherehekea kumbukizi ya tarehe zao za kuzaliwa.